Katibu, tuko na wewe hapa na sasa hivi jambo la nchi ni moja tu, siku ya Ijumaa, mechi kubwa sana na mechi muhimu. Pengine kwa upande wenu tungetamani kusikia na Watanzania wasikie mnaendeleaje na maandalizi ya mchezo huu, kwa sababu ni mechi kubwa na muhimu kwa timu yetu ya taifa.
Maandalizi yanakwenda vizuri. Sasa hivi jambo muhimu ni kuhakikisha tunajielekeza kwenye ushindi wa mechi ya kesho kutwa tarehe 22.
Ndio.
Kwa sababu sasa hii ni knockout stage, ukifungwa unaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna uchaguzi mwingine zaidi ya kushinda. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kujielekeza kwenye ushindi wa mechi ya kesho kutwa. Benchi la ufundi wametueleza kwamba timu iko vizuri. Maandalizi ya kiufundi yanaendelea. TFF upande wao pia kwenye majukumu yao wanatekeleza, na sisi upande wetu tunaendelea na utekelezaji wa majukumu yetu. Hasa hasa tunaungana na wadau wote kuhamasishana kwenda kujaa uwanjani, twende tukaishangilie timu vizuri, tuwatie moyo wachezaji. Lakini pia tunayo kampeni ambayo tunachangisha fedha pia kwa watu mbalimbali ambao wako tayari kuichangia timu, kwa sababu tumekuwa na maombi ya watu wafikia wachezaji ili kwa pamoja tuwatie moyo. Lakini pia tunazo zawadi za serikali, zawadi za Mheshimiwa Rais ambazo leo hii inshallah Mheshimiwa Waziri atakutana na wachezaji kwa ajili ya kuwajulisha juu ya bonus ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia kuhamasishana kununua tiketi, kwa sababu unajua watu wengi wamesema kwa nini msingefungua mageti watu waingie. Sasa kwa utaratibu wa CAF hawataki hiyo fungulia, utaratibu ambao utarahisisha watu kupata kadi za kuingia uwanjani kwa urahisi. Lakini tunawahamasisha wale ambao wanaweza kununua mapema wanunue, kwa sababu kuna kila dalili kwamba watu watakuwa wengi na wengi wanachangamka kununua tiketi na mambo yanakwenda vizuri.
Na katibu, umezungumza kuna wadau wameendelea kujitokeza kusapoti na tuliona pia NMB nao walijitokeza kununua ticket. Utaratibu wa upatikanaji wa ticket kutoka kwa wadau ili kuwafikia wananchi wa kawaida, utaratibu wake unaendeleaje na ukoje?
Ni kweli NMB wametuchangia, CRDB wametuchangia Azam Media, na wengine wengi wanaendelea kujitokeza kuchangia. Utaratibu tulioweka ni kwamba zile kadi za N-card kwa ajili ya mtu kuingia, watu wakija uwanjani anapewa kadi pale anaingia.
Ndio.
Kulikuwa na ushauri kwamba tuwapatie watu mitaani huko waliko, lakini tulijaribu mara moja, ukiwapatia wanaokuja uwanjani kwa wakati ule tulivyofanya, waliokuja hata nusu hawakufika.
Ndio.
Kwa kadi nyingi zinakuwa zimepotea, na watu wetu najua utunzaji wa kadi kidogo umekuwa mgumu uwanjani, kwa sababu kinachotokea, kwa sababu watu wanaingia kwa mfumo, ukimpatia mtu kadi alafu asipokuja uwanjani, manake huwezi kuingiza mtu mwingine uwanjani, kwa sababu tayari mfumo unakuwa umesha limit ile idadi ya watu ambao CAF wanataka waingie uwanjani.
Ndio.
By the way, CAF hawakutupa nafasi ya kujaza uwanja, wameturuhusu kuingiza mashabiki 41,600 tu. Kwa hiyo kwa sasa ukiwapatia tena watu kadi alafu wakabaki nazo nyumbani wasije, manake kuna watu watakuja uwanjani watakaa nje hawawezi kuingia kwa sababu mfumo unaonesha uwanja umejaa.
Na kunapokuwepo na limitation kama hivyo, CAF wametoa idadi rasmi ya watu wanaotakiwa kuingia, wanatoa na sababu zipi? Kwa sababu hapo hatutajaza uwanja, kuna changamoto gani?
Wanakuwa na sababu nyingi. Kusema kweli, tumekuwa na majadiliano nao marefu. Unajua uwanja wetu uwezo wake ni watu 60,000.
Ndio.
Sasa wao wanakuwa na sababu nyingi, mimi sitaki kuzisema hapa kwa sababu kusema ukweli ni za kuwaogofya watu bila sababu. Mimi naomba niwe mkweli kwenye hilo. Sisi ndio wamiliki wa uwanja na uwanja huu tunautumia miaka mingi iliyopita, jemedari anajua. Wameturuhusu kuingiza watu 41,600. Ni kama ambavyo walifanya Kenya, uwanja wa watu 48,000 wakawaruhusu kuingiza watu 21,000, baadaye wakasema 27.
Japo Kenya wao walivunja vunja pia na geti kidogo, ilionekana inaweza kaleta fujo.
Sisi Tanzania sio tabia zetu hizo kuvunja vunja vitu.
Sio tabia zetu, yes. Kwa hiyo nadhani hiyo sababu ya watu 41,000 karibia watu 20,000 hivi ni wengi, ikiwa tungejaza pale kidogo.
Ndio maana ni muhimu sana, nataka kuwaomba watu waje mapema uwanjani.
Yeah.
Wapate viti, waingie uwanjani kwa sababu tukibaki ndo kama hivyo, kuna wengine wananunua tiketi alafu hawaji uwanjani. Sasa inakuwa sio sawa.
Na bonus ya Mheshimiwa Rais bila shaka hatua hii inaongezeka pia, katibu.
Kuna kitu kizuri tunataka kuambia wachezaji kwa ajili ya robo finali. Nadhani hiyo white ngoja niitunze kwanza,
Hiyo itakuwa surprise.
hiyo mpaka baadaye Mheshimiwa Waziri atakapokutana na timu itasemwa, lakini kusema kweli support ni kubwa kwa wachezaji na kila mmoja ana hamu sana na hili kombe.
Ndio. Na haya mengine kwa maana ya changizo zinazotoka maeneo mengine kupitia BMT pia mtaweka uwazi wake na kiasi gani kimepatikana na itaelekezwa kwenye maeneo gani?
Kila kitu tutafanya. Unajua serikali yetu inafanya kazi kwa uwazi.
Ndio.
Kila kitu tutakifanya, tutakiweka kwa uwazi, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru EFM. Mnafanya kazi nzuri na I mean Crown Media.
Crown.
Crown.
Mnafanya vizuri. Huyo jemedari ananichanganya huyo.
Ndio. Ndio.
Mnafanya kazi nzuri sana ya uhamasishaji, nawashukuru sana kwa sababu unajua kwenye sehemu fulani nimekuta kamati ya chani naraumiwa sijui nani, lakini swala la watu kujaa uwanjani ni la kila mtu kwa sababu kila mmoja anajua kuwa kuna mashindano.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Crown FM kwa uhamasishaji, naomba na vyombo vingine wafanye hivyo, tuhamasishane. Watu wakikosekana uwanjani, sisi wote wa Tanzania ndio tunaingia doa, na tutakapokosa faida za AFCON baadaye kwa kuonekana hatuendi uwanjani, tutakaopata hasara ni sisi wote wa Tanzania. Haitakuwa kamati ya CHAN, haitakuwa wizara wala serikali, itakuwa ni kila mmoja. Kwa hiyo ni vizuri tukaona hili tukio limekuja, ni kwa mara ya kwanza. Huyo jemedari kacheza mpira muda wote hakuwahi kuleta CHAN hapa, lakini kwa mara ya kwanza ndio tumepata CHAN sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akawa proud na wote tukahakikisha tunaionyesha Afrika kwamba hapa ni nyumbani kwa mpira.
Katibu, sisi tunakushukuru, na kama una neno lolote la mwisho la kuambia wanamichezo na Watanzania.
Mimi nawaambia tukutane Benjamin Mkapa na kauli mbiu yetu hii nimo. Yaani kila mmoja aseme hii robo finali tarehe 22 nimo.
Bwana, hii sote kwa pamoja tutakuwepo bwana.
Asante sana.
Haya, asante sana katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, GERSON MSIGWA huyo akizungumza na sisi. Umemsikia uzuri kabisa Rich Kiza, eh?
Yes, nimemsikia.
Yes, na bwana, hii limitation ya watu 41,000 hii kidogo sasa tulitaka watu 60,000 pale. Morocco akiingia pale waone kama wako Hispania pale.
Mimi nataka nianze kwanza na haya mazungumzo yake ya mwisho huko.
Ndio.
Alivyozungumza mwisho kuhusiana na lawama ambazo watu wanazitoa kwamba labda secretariat, labda unasema wale LOC, Local Organizing Committee, so hawakufanya hiki, hawakufanya kile, hawakufanya hiki, fulani angekuwepo ingekuwa hivi, fulani.
Ndio. LOC, yeah.
No, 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 no.
Ndio.
Nafikiri sio wakati wake.
Sio muda wake.
Sio wakati wake, na kuna vitu vya msingi sana ambavyo vinafanya hata mechi zetu za ligi hapa watu wasiende wengi.
Ndio.
Kwa sisi wenyewe tunavijua hivyo. Sio mtu fulani hakuwepo kwenye kamati.
Ndio.
Lakini kitu cha muhimu ni kwamba tuwaambiane kama Watanzania tunapaswa kwenda kuichagiza timu yetu ya taifa.
Ndio.
Alichokisema Msigwa, for instance, mara ya kwanza tumekwenda Chani, tulichoweza kukifanya ni kutoa mchezaji mmoja akawa reserve kwenye timu ya Chani. Sio kama alikuwepo Mgosi, alikuwa mchezaji reserve kwenye timu ya Chani.
Ile 2009.
Ndio nakwambia mimi. Tukaenda the other time, nakumbuka kama Majogoro alifunga goli zuri sijui, you remember,
Ile ya ITN. Ndio.
Lakini nothing else. Sawa? This time around kwa mara ya kwanza tunacheza robo finali nyumbani. Tumemanage kushinda mechi tatu, tumetoka sare moja. Sio?
Yeah.
Yaani hakuna mgogoro, hakuna figisu, usijue labda watu wanakupa penalty nyingi, hakuna. Tunakupiga kweupe, tunasogea, tumepata sare, tumeridhika. Kwa hiyo tunashinda kwa uhakika. So nchi yetu kwa mara ya kwanza imefanya kitu ambacho haijawahi kufanya kwenye mashindano makubwa ya Afrika. AFCON hatujawahi kufanya chochote cha maana zaidi kupata alama moja mbili za sare, lakini this time tumekwenda CHAN tumepata alama 10 mpaka sasa. Kwa hiyo hii inaipeleka nchi yetu sehemu nyingine. Lakini sisi tuna mtihani huu ambao tunao mbele yetu ya kuandaa AFCON pamoja na Kenya na Uganda. Katika namna yoyote itakayoonekana kwamba Uganda na Kenya wanatuzidi kwa hamasa, maana yake si ajabu kama leo CHAN imefunguliwa Tanzania, itakwenda kufungiwa Kenya, sio?
Yes.
The other time around, wanini watu wasifungue Uganda wakafungia Kenya?
Mwanzo ya Kenya kabisa.
Kwani kuna shida gani? Sio? Si ndo nchi hizi hizi tu. Kwa sisi tunapaswa kuwaonyesha CAF kwamba hamkufanya vibaya kutupa ufunguzi.
Kutupa ufunguzi.
Na kama unakumbuka Juma, Siku moja nilikuja hapa wakati niko kwenye pilika zangu, nilikuja mara mbili na nikasema Chani ndo mashindano ambayo sisi tutacheza siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Ndio.
Ukaniuliza utachukua kikombe, naambia tutacheza finali. Na mimi naamini Taifa Stars watacheza finali. Tuko na kupiga Morocco hao. Wala hawana tabia yoyote.
Hawa Morocco hapa watoki hapa.
Kaka, hawa tunangoa. Uzuri kabisa. Hawa hawana tabu kabisa. Mimi nimeona mechi zao. Tunapiga vizuri kabisa.
Sawa jamani.
Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunapaswa kuwathibitishia CAF. Siku zote tulikuwa tunasema hapa sisi ndo tuna vibe, sisi tuna nini? Hiyo vibe time yake ndo hii. Tuwaonyeshe watu kama sisi tuna vibe kweli, hamkukosea kutupa ufunguzi. Sio?
Yeah.
Maana yake unajua AFCON ile nilisema siku ile. AFCON sisi kwetu ni World Cup. Chani ndo AFCON yetu.
Ndio AFCON yetu.
This is the time ambao tunaweza tukaona kabisa kwamba hapa sisi tunachukua kikombe. Lakini AFCON asikwambie mtu bana, majanti wamedondoka hapa makubwa, tupate walau nafasi ya kufanyaje ya mechi ya ufunguzi. Tukikosa finali kwa tuna hakika kama tutacheza sisi. Lakini hii Chani finali tuna uhakika nayo. Afu tumeshapata ufunguzi, tutakwenda kujaza huko Nairobi.
Magunga, niliingia kwenye mitandao usiku jana. Inaonekana Kenya wakiingia kwenye mitandao kununua hiyo ticket kwenye mitandao, mitandao ina jam, yani watu ni wengi wanaonunua kwenye hiyo mitandao, na wote tunafahamu utaratibu wa CAF pia ununuzi wao wa ticket ulivyo.
Yeah.
Sio sana sana kama sisi huku tulivyozoea sana. Nina mashaka, sijui utaniondoa mashaka yangu kwamba Watanzania tunachelewa sana kuchangamkia hii mitandao. Yaani ni namna ya kuingia kufanya hivi vitu mtandaoni ni kidogo kama tuko pia nyuma, tofauti na wenzetu. Yaani wenzetu wako active sana kwenye mitandao, unaonekana tiketi zimeshajaa tayari kwa ajili ya mechi yao ya robo, na watu leo hawapati ticket kule.
Unajua Juma, mwanzo watu walikuwa wanalalamika kwamba timu ya taifa haifanyi vizuri, na ikapelekea mpaka baadhi ya watu kuisusa timu, yani walikuwa haisupport na timu, walikuwa mbali na timu.
Ndio.
Lakini ninachoshangaa sasa hivi ni kwamba timu ya taifa inafanya vizuri, lakini bado watu ni watu baadhi, sio watu wengi sana, ni kundi la watu wachache ambao ndo wanaisupport sana timu kwa ukaribu. Nachokiona mimi siamini kama hawa washabiki wanahitaji hamasa sana. Nafikiri elimu ndio itakuwa ni solution kwenye hili jambo.
Elimu lakini ni pati ya hamasa.
Of course watu waelimishwe, yani waambiwe faida yao kuwa uwanjani. Issue sio kwenda tu kushabikia timu, I mean kuipa support Stars. Una faida.
Unadhani kuna haja ya kumwelezea shabiki wa mpira wa miguu anayeshabikia timu ya taifa ambayo inafanya vizuri kwamba kuna umuhimu gani wa kwenda uwanjani?
Watu waelimishwe kisa. Nachokimaanisha ni kwamba kwa sababu hii njia ya kuwahamasisha tu hivi hivi kwenda uwanjani watu wanaifanya sana.
Okay, wewe kwa mfano ukipewa nafasi ya kuelimisha, unatoa elimu ya namna gani? Yaani ni kitu gani ambacho utamwambia mtu ili aende uwanjani? Kwa sababu unasema kuna elimu ambayo anatakiwa apewe.
Yeah.
Tufanye unatoa elimu hapa sasa hivi.
Uwepo wa mashabiki viwanjani, unajua kuna faida nyingi sana. Moja ni kwamba wale wachezaji wanapokuwa uwanjani, wanapoona kuna watu wamekuja kuwa support kwenye eneo la tukio, kuna nguvu ya ziada ambayo wanaipata.
Actually anachojaribu kusema Magunga ni kwamba tunapocheza mpira tunaaminishana, ambao ndio ukweli kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12, sio?
Ndio.
Na unapokuwa unacheza nyumbani, ukisikia kuna home advantage ni pamoja na kuwa na watu wengi wanaokusupport kulikoni wanaokupinga pale kiwanjani.
Wageni.
Na nyinyi mnakuwa na hiyo atmosphere itengenezwe pale, watu wa feel kwamba sisi hapa tuko ugenini.
Ndio.
Na niwaambie kwa experience ya kucheza, na hata wote hapa siamini kama hamna ambaye hata hajacheza chandimu, hata mpira wa darasa tu ule wa ule usiniumizie.
Ndio.
Ukimsikia mtu pembeni anasema usiniumizie, yani na wewe una morali yako
Ni Ashraf tu.
Inaongezeka, unakuwa motivated ya.
inakuwa kubwa, sio? Niliwahi kutoa ushuhuda siku moja hapa, mchezaji mmoja hivi alihama Azam akaenda kucheza timu hizi mbili kubwa. Siku moja niliwahi kumuuliza tu kwa experience, bwana, hivi wewe ume experience kitu gani? Moja kati ya vitu alivyoniambia, anaambia anajisikia ana deni akifika kiwanjani, alafu akiangalia wale watu waliojaa, anasema hili ilikuwa ni tofauti na niliko toka, kwa sababu ya ule umati akiuona anahisi hawa watu wote wamejichora, wamefanya kila kitu hapo, wanataka watoke hapo wakiwa wamefurahi.
Toka. Amefurahi.
Kwa hiyo sasa, kumbe ule wingi sisi tunawapa deni wale, lakini tunapowashangilia tuna motivate, tunawapa extra energy kwa watu wajue kwamba timu ya taifa anaipenda, lakini yuko nyumbani.
Sio? Akienda kiwanjani yeye anakuwa sehemu ya ushindi kwa sababu ana motivate mchezaji. Kwa sauti yako utakaopiga kelele pale atasikia mkiwa wengi, inawahamasisha wale watu.
Ndio.
For instance, mnaanza kuimba wimbo wa taifa pale, wanaimba wako peke yao, lakini nyie mjukwani mkiimba na wale wanasikia hao wanaoimba ni Watanzania wenzetu. Unapata moyo kwamba bana tuko na wenzetu hapa na wanataka tufanyeje? Tushinde. Kwa hiyo hata vile unavyopita kwenye ile tunnel mna watu wana shout, wewe fulani, yeah. Yani ile kitu inakwenda mbali. Mtu akipigwa chenga, akipigwa shuti, mtu akifanya kitu kizuri kiwanjani mkishangilia, ile vibe ina maana kubwa.
Hata kama amechoka anaongeza nguvu kabisa.
Yes. Unaona?
Ndio.
Kwa mchezaji. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuende wapi?
Viwanjani.
Kiwanjani tukawe sehemu ya ushindi.
Lakini jana tumesema Morocco nao sio mchezo mchezo jemedari. Morocco wote tunawajua wale, ujue tuwe wa kweli pia. Wanajua mpira wale.
Mimi naweza kukuambia kitu cha zaidi kwamba sio tu tunawajua.
Ndio.
Kwenye chani wao mabingwa mara mbili.
Yeah.
Wao na Kongo ndo mabingwa mara mbili, sio?
DR Congo mara mbili. Yeah.
Unanielewa? Unaelewa vizuri hiyo?
Nakupata.
Kwa hiyo unapocheza nao wao watu hao wanakuwa favorite na sisi tunakuwa underdog. That does not mean sisi tunakwenda kufungwa. Sisi tumecheza na Morocco tunawafunga 3-1 wakiwa kama favorite kwenye mechi.
Favorite.
Sisi tumecheza na watu wangapi hapa ambao wao wanakuja kama favorite? Hata hawa tuliocheza nao, kwa sababu inatokana na nini? Inatokana na rank ya kafu, sio? Kwa hiyo kama ni rank ya kafu ndio inasema nani ya underdog, na still tumemanage kushinda, why not Morocco? Why?
Yeah, na kwa kuongezea hapo kwenye makala ya 7 ya Chani iliyofanyika Algeria,
Hivi ngoja nimuulize tu, kwani unafikiri Morocco na Kenya nani yuko juu?
Si Morocco.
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 Sasa wamefungwa Morocco na Kenya wako 9 kiwanjani kaka.
Sasa ile inaweza kuwa ni bahati bwana.
Kuna shida gani?
Of course, yani Juma, unajua Juma,
Yaani Kenya ana bahati hapa kaka, si hatuchezi kwa bahati, sisi tunawapiga kabisa wale.
kwa kuongezea hapo Juma ni kwamba yani ni kweli ukiweka Stars pamoja na Morocco, Morocco ni favorite kwenye huo mchezo. Unanielewa? Lakini football ni ushindani. Football ni ushindani kwa sababu haina mchoro kwamba mkienda tu uwanjani tayari mtu fulani anapewa matokeo ya ushindi. Watu wanashindana ndani ya uwanja na kuangalia nani anaweza kuwa mshindi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo nafikiri ukiongelea Morocco, hata wachezaji wao kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wameperform zaidi kwenye vilabu vyao ambavyo pia vimefanya vizuri sana. Ukiangalia safu yao ya ushambuliaji ina wachezaji wote watatu ambao wametoka Berkane. Lamlawi ambaye pia anaongoza magoli kwenye mashindano ya magoli 3, lakini pia njoo kwenye safu ya kiungo kuna kina Mary, kuna viungo wawili wametoka FAR Rabat, kuna kiungo mmoja ametoka Raja.
Okay.
Njoo kwenye safu yao ya ulinzi takriban wachezaji wote pale wametoka Raja Casablanca na mmoja ametoka FAR Rabat. Kwa hata na yenyewe pia katika timu yao mwalimu amejaribu kubalance timu ambayo wachezaji hawatakuwa wageni, wanafahamiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo haimpi kazi ngumu pia kuhakikisha anatengeneza mipango ya ushindi ndani ya uwanja. Lakini pia hata kwetu sisi, nilimwambia Kiza siku moja hapo kwenye Joga Bonito, nikamwambia ukiwa unaangalia tu matokeo ambayo anapata Stars, unaweza ukasema wanacheza na timu dhaifu. Unanielewa? Lakini ukweli ni kwamba wewe ukiwa mtaalamu usiangalie tu matokeo, angalia mpira, kuna vitu vingi utaviona pale ndani. Nikamwambia moja kati ya kitu ambacho tumeboresha sisi ni ujasiri tukiwa na mpira. Siku za nyuma tulikuwa tuna hiyo changamoto, tukiwa na mpira timu ilikuwa inapata tabu sana. Hata kukaa na mpira ndani ya dakika 2-3 ilikuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi nenda kaangalia takwimu, Stars anaweza kacheza mechi akatawala mchezo. Yaani akawa anaamua yeye nini kifanyike ndani ya uwanja. Lakini kitu kingine tumeboresha kwenye safu ya ushambuliaji. Stars ilikuwa inateseka kwenye ile eneo, na ukiangalia kwenye safu ya ulinzi tumeendelea kuwa bora kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zina clean sheet kwenye mashindano ni Stars, wana clean sheet 3 kwenye michezo mitatu hawajaruhusu goli. Na hiyo michezo sio kwamba ni timu ambayo ilikuwa inashambuliwa sana, kwa kuzingatia takwimu ni timu ambayo unaona inacheza na balance ndani yake. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi ambavyo timu imeimarika. Lakini kitu kingine, unapocheza na Stars hata Morocco, kitu ambacho utakuwa naelewa, wana picha kamili kilichotokea na Kenya. Unanielewa? Kwa sababu ukiangalia mechi yao dhidi ya Zambia, DR Congo, mechi yao dhidi ya Angola, hata mechi ya Morocco na Angola, Morocco alikutana na mchezo mgumu sana. Alishinda, lakini ndani ya uwanja kulikuwa kuna ushindani mgumu sana. Kapata matokeo kwenye mechi ya Congo na Zambia. Mechi ya Congo ni Morocco ambayo ilikuja kubadilika haswa kwenye kipindi cha pili.
Unanielewa? Lakini na wenyewe pia ndani ya uchezaji wao wana changamoto zao. Hakuna timu ambayo imekamilika. Kwa kazi ya walimu ni kujaribu ku assess kwamba
Kwa changamoto hujazitaji sasa katika uchezaji wao, changamoto yao ni ipi?
Morocco ni aina ya timu ambayo wao wanapenda sana kutawala mchezo. Na ili utawale mchezo maana yake utakuwa na umiliki sana wa mpira. Kwa katika umiliki wao wa mpira kuna muda wanakuwa wazi sana, kwa sababu wanakomiti idadi ya watu wengi kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani wanapokuwa wanaenda kumshambulia mpinzani, takriban wachezaji 7 wanakuwa kwenye eneo la mpinzani. Wakina Belamali wote fullback wanasogea juu. Kwa hiyo moja kati ya vitu vigumu walivyokutana navyo mfano kwenye mchezo wa Kenya, Kenya walikuwa strong kwenye kuzuia, walikuwa na uimara kwenye hilo eneo. Lakini pia walikuwa wanachagua nyakati nzuri ni wakati gani wa kumshambulia Morocco. Na mpinzani akibaini madhaifu kwenye eneo lako ama kwenye timu yako, kuna muda utashambuliwa na utafungwa tu. Kwa nafikiri
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.